Mpendwa, kuna siku ya kuadhibiwa, kuna siku ya kuadhibiwa. Mungu ameweka siku, ameweka tarehe, ameweka masaa, ameweka lisaa ya kuadhibiwa kwa mwanadamu kwa ajili ya dhambi zake. Kitabu ni Isaia. Je, uko tayari kwa siku hii? Uko tayari kwa siku hii? Isaia 13 mstari ni wa 11. Isaia 13 mstari ni wa 11. Nitauadhibu, nitauadhibu ulimwengu kwa ajili ya uovu wake, waovu kwa ajili ya dhambi zao. Mungu anasema atauadhibu ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wako, ulimwengu ni moyo wangu. Kuna siku ya kuadhibiwa, kuna siku ya kuadhibiwa. Kama unaishi maisha maovu, kama unaishi maisha maovu ya wizi, ya uaji, ya ubakaji, ya chuki, ya ulevi, oh mpendwa, kuna siku utaadhibiwa, utachomwa milele, utachomwa milele. Kabla uchomwe, kabla uchomwe, Mungu anakuita utubu. Mungu anakuita utubu. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Mungu anakuja kuadhibu. Mungu ameweka siku atakuadhibu. Kimbia hasira na ghadhabu ya Mungu kwa kutubu na kuamini damu ya Yesu Kristo. Mathayo 26:28, hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Hauna sababu ya kuendelea kuishi maisha machafu, maisha ya usherati na uzinzi, maisha ya ulevi na mafarakano, maisha ya chuki na kiburi. Hauna wakati, hauna wakati. Mungu anakuita utubu. Yesu anakuita utubu, ugeuke kwa njia mbaya. Njia zako mbaya unazijua, njia mbaya unazijua, njia mbaya unazifahamu. Mungu anakuhakikishia kwamba kuna siku inakuja atakuadhibu, atakuadhibu kwa kile kiovu umekifanya. Uko tayari kwa siku hiyo? Uko tayari? Uko tayari kuadhibiwa na Mungu milele? Uko tayari kuadhibiwa na Mungu milele? Nitafanya nini niwe tayari kuepuka? Mungu anakuambia siri ni kutubu, siri ni kutubu. Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa neema, Mungu ni mwingi wa rehema kwa yule ambaye anakiri maovu yake na kuyawacha na kumwamini Yesu Kristo, dhambi zake zinaoshwa na Mungu anampokea. Hasira ya Mungu inaondolewa kwa mtu kama huyo. Ni maisha gani unaishi wewe? Mungu anasema kwa uovu unaofanya atakuadhibu. Mimba uliyoitoa Mungu anasema atakuadhibu kama utatubu au utakiri maovu yako, uachane nayo, umwamini Yesu, utengwe mpaka kwa dhambi ya asili ya Adamu.
Iondolewe kwa imani ya Yesu, kwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Wafikiria nini usiku wa leo? Wafikiria nini usiku wa leo? Nani anaongoza? Nani anaongoza moyo wako? Ni mwanamke? Ni pesa? Ni kazi? Ni kiburi? Ni faraka? Ni kutaka kujulikana? Ni utukufu wako mwenyewe? Mungu anasema kuna siku inakuja ambayo atatoa adhabu. Mungu atatoa adhabu kwa kila mtu ambaye anaishi maisha maovu. Kila tendo la ngono umefanya nje ya ndoa utaadhibiwa. Kiri mbele za Mungu, waachane nayo. Amini damu ya Yesu Kristo uoshwe dhambi ya Adam na maovu ambayo umeyatenda. Mungu anataka toba. Mungu anafurahishwa na moyo. Mungu anafurahishwa na moyo ambao umetambua dhambi, umekiri dhambi, umegeuka kutoka kwa dhambi na umeamini damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuita kwa toba. Dhambi zako unazijua. Ya kwanza tulipokea kwa Adam, Zaburi ya 51:5. Maovu mengine ni yale unafanya kila siku, matusi unayotukana. Mungu anasema kuna siku atakusimamisha na atakulipa sawa na matusi yako. Kuna siku ya kuadhibiwa, kuna siku ya kuadhibiwa, siku ya kutisha, siku ya hasira kali ya Bwana. Kwa wale watu ambao hawakutubu dhambi zao, waliendelea na maovu yao, hawakujali kuhusiana na neno la Bwana, walisimama kwa haki zao za kila siku, wakafikiria kwamba kuna siku hawatakufa. Lakini mpendwa, matayarisho ni sasa. Mungu anakuambia jitayarishe kukutana na yeye. Kitabu cha Amos 4 mstari wa 12, Mungu anakuambia jitayarishe kukutana na Muumba wako. Unajitayarisha kwa kula mugoka, kwa kulala na wanawake? La hasha. Kwa kutoka kwa ndoa zako? Mungu anasema la hasha. Atakuadhibu, hasira yake inawaka kwa watu waovu. Ni afadhali utubu, hasira yake iwake kwa Yesu Kristo, uende huru. Kuna msamaha kwa damu ya Yesu Kristo, lakini lazima kuwe na toba. Hiyo ndio protocol ya heaven. Lazima ugeuke kwa njia mbaya. Mungu atashukisha standard yake ya holiness. Mungu ata compromise na holiness. Ni wewe utubu, ni mimi nigeuke kwa njia yangu mbaya na nimwamini Yesu Kristo. Kama sijamwamini, lakini ingekuwa sijamwamini singekuwa mahali hapa. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya. Kuna siku atakuadhibu kwa ajili ya makosa yako. Siku yote tenda maovu alafu ende hivyo, yende hivyo. Mungu ameandika kwa neno lake, kuna siku ameiweka, atahukumu ulimwengu kupitia Yesu Kristo, kupitia Injili ambayo unaisikia. Mungu anataka toba. Mbinguni ya kufugwi malaya, mbinguni ya kufugwi msharati, mbinguni ya kufugwi mtu ambaye anatukana wazazi. Hauna maisha kama hayo ni maisha yako. Mungu anataka utubu. Mungu ni mwingi wa rehema kwa mtu ambaye anatubu. Mbinguni hakuingii mganga wala kastoma zake. Mungu anataka ugeuke kwa msamaha, ugeuke kwa msamaha, kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Mungu ata compromise na standard yake ya holiness. Mungu ata compromise ili ya kuingiza wewe na mimi. Mungu ana demand repentance na faith katika damu ya Yesu Kristo. Hakuna shortcut na kuishi maisha matakatifu baada ya wokovu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa msamaha. Wewe ambaye unaiba, tafuta kazi ufanye. Wewe ambaye unazini, tafuta mke umuoe ama bwana uolewe. Mbinguni ya kuingia zinaa, mbinguni ya kuingia zinaa. We mlevi wa mugoka, we mlevi wa chang'aa, Mungu anakuita mpumbavu. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya, weka imani kwa Yesu Kristo. Mungu anasema atahukumu uovu, usidanganyike, hakuna uovu utapenya kwa macho ya Bwana.
Amen.
Yes. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nunua maji.
Asante.
Kama ni kidogo.
Ah, hakuna kidogo kwa Bwana, hii ni nyingi sana.
Naona nikubariki maanake ni mwenzangu.
Mungu akubariki sana.